Chawa.
What a bibi, what a mom, cousin. Leo niko Sinza. Sinza ipi inaitwa hii?
Sinza hii.
Sinza gani, mtaa gani?
Sinza hii.
Sinza E, what a place. Niko na bibi ambaye anaitwa Mama Kapange. What a brand, what a name.
Anapenda kanisani Moravian Mabibo.
Anapenda kanisani. Mbona ni mabibo?
Anaipenda sana.
Anaipenda sana. Kama unavyompenda Big Chawa, si ndio? Piga high five, piga high five, gonga, gonga. What a high five. Huyu Mama Kapange kama hujui cousin, amelea wasanii wengi sana akiwemo Izzo B kutoka Mbeya. Kabla ya kipindi kile Izzo Business. Kalea wasanii wengi sana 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 na wengine wengi. Tapiga naye story kuhusiana na ambavyo ameishi na vijana kwenye nyumba zake za kupangisha huku Sinza E, si ndio?
Ndiyo.
What a place. Na wewe pia ni msanii?
Hapana.
Na wewe pia anakulea kama msanii?
Eh.
Unampenda?
Yeah.
Sema Mama Kapange.
Makapange.
You goodie.
You good?
Say cousin.
Sikazi.
Wow, unaitwa nani?
Aisha.
Aisha nani?
Hasani.
Asani nani?
Madodo.
Ukiwa mkubwa unataka kuwa Wema Sepetu au ni Uwoya?
Liamali.
Riamali.
Yeah.
What a actress Riamali, umetisha sana jamani. Kwanza tuongee kile kisa chetu Mbombo. Wasalimiwe nyumbani kule Mwanjelwa, Chunya hapo, Kyela Matema Bichi, cousin, nipo na Mama Kapange, what a day. Mama Kapange, kama umewahi kusikia ile ngoma ya Izzo B na Ngwea, amerushwa mle ndani.
Kama snitch we jipange, jipange tena sana. Salute kwa mama Kapange, umetulea mama. Nimekuja Dar sina ghetto la na unaishi kwangu.
Na yule ndio mama mtu mzima kiasi fulani, amelea wasanii wengi sana kwa muda mrefu. Na niambie, kwa alikuwa analipa vizuri kodi yule Izzo B yule?
Alikuwa analipa
Vizuri kabisa.
kabisa.
Aya, Mama Kapange, na uzoefu wa kuishi na vijana wa umri fulani hivi kama Izzo B, mambo mengi, unyamwezi mwingi, ubisho, brother meni, changamoto zikoje?
Changamoto ni nzuri mtoto akikusikia tu.
Mtoto?
Akikusikia changamoto zake zinakuwa sio mbaya. Nilikuwa namfundisha alikuwa anasikia.
Alafu kwa nini umekaa na Izzo B? Au kwa sababu Izzo B naye wa nyumbani kule nyumbani kwetu Mbeya pale.
Hizo sasa alikuwa ana usanii na chuo. Alikuwa anasoma chuo.
Oh. Alafu nisikia jina kamili mimi alijui na watu wengine. Ni Mama Kapange, yani Mama Kapange imetokana na nini?
Ndo Makapange ndo jina ambalo inajulikana Dar es Salaam. Toka nilipokuwa Kariakoo kwenye viatu ndo hiyo ilijulikana.
Kumbe ushoza viatu sana Kariakoo.
Mtaa Kongo.
Miguu mikali ile ya Kinyamwezi. Ulikuwa unauza kipindi hicho viatu shilingi ngapi?
Wakati labda ya mtoni karibu 70,000, 150,000.
170,000.
Pea moja ndio.
Really? Kumbe umesha haso sana, misha kibao Mama Kapange. Kipindi hicho unauza viatu Kariakoo, wasanii gani walikuwa maarufu sana Tanzania wa Bongo Flava?
Nilikuwa najua anakuja nyumbani kwangu kwa sababu sijui muziki. Sipendi muziki.
Ah, ndio upende muziki. Saizi ngoma gani unaikubali sana ya Bongo Flava?
Waimbaji wa nyimbo za kanisani. Mambo mengi sana napenda kanisani sana.
Kuliko Bongo Flava? Jamani, Mama Kapange. Cousin, Mama Kapange kawakatalia kabisa wasanii wa Bongo Flava. Ah, nichagulie basi wimbo wote ambao unausikia sana mtaani. Ukipita kwa wapangaji wako ukienda kudai kodi ngongo ngongo ngongo, unasikia unapika uf uf uf.
Za dini tu.
Wapangaji zako wanasikiza nyimbo za dini?
Za dini wapo wenye kuimba nani kwa nyimbo za dini, wapo ambao wanatoka tu, hakuna wasanii siku hizi. Wako watu vijana tu wametulia.
Wazushi. Mama Kapange, mimi hapo ndo umenifurahisha. Umeanza kufurahi. Mara ya kwanza ulikuwa hutaki kuongea, hapo ndo umeanza kufurahi. Kuna zawadi nitakupa. Ya kwanza ngoja nimpigie simu kijana wako pendwa Izzo B. What a kid. Cousin. Is a business.
Niambie.
Inakuwaje mnyamuzi wangu?
Poa poa, niambie cha mwanangu.
Tuko live na Mama Kapange hapa. Hebu msalimie kidogo, amekumisi sana Mama Kapange.
Bizo jambo.
Mama, shikamoo.
Marhaba za siku.
Ah, nzuri kabisa mamangu.
Hawa wamenifuata anataka kuniuliza mambo ya hizo bini wakati bado kijana. Sasa hivi umekuwa mtu mzima baba. Wanataka kuniuliza bado wakati uko mtoto. Sasa hivi umetulia akili.
Hivi hizi zilitulia zangu mama, huyo yeye anataka mambo mengi huyo.
Anataka mambo mengi huyo. Mimi naambia hizo amekuwa sasa hivi. Naambia hata hizo wakati bado mdogo bado nilikuwa naelewana naye.
Na sasa hivi ndo amekuwa zaidi.
Eh.
Ize.
Huyo naye
You good lakini?
Bana niko fresh.
Bwana Makapange ambaye alikuwa ulipi kodi kabisa wewe jamaa.
Alikuwa analipa Mungu.
Sawa. Sawa. Huyo hata utalipaje kodi kwa mama yako? Huyo mimi mama yangu.
Alafu kwa nini mlikuwa mnakaa nyumba wote maomboi wangu wa Mbeya wote kule home sana?
Ilitokea tu, ilitokea hiyo coincidence. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio kwamba tulipanga. Ilitokea tu nikajikuta niko kwa mama, ndio maana nikana jiacha.
Nice. Hivi mbali ya wewe ni msanii gani mwingine ambaye amelelewa na Makapange, amepanga kwa Makapange, amekaa muda mrefu?
Sikumbuki, lakini kwa kipindi ambacho mimi nakaa hapo pia ilikuwa sio, yani siko level hizi, unajua ilikuwa ndio kipindi tuna struggle au sio, tunaenda kuhangaika namna ya kurekodi kama kawa kipindi kile. Kwa hiyo ilikuwa bado tunatafuta njia ya kuja kupata nafasi hata watu kusikika, watu kujua kwamba kuna mtu anaitwa Izzo anatokea sehemu fulani. Kwa hiyo hapo ni sehemu ambayo ndio nilianza movement, na kwa mimi nafikiri, sijajua labda mama, lakini kwa mimi kipindi nakaa, yani kwa mtu ambaye alikuwa na rap rap, labda wengine walikuwa na rap hawajionyeshi, ila mimi nilikuwa tayari naonekana nafanya muziki na nini, kwa sababu mama pia yuko na mtoto wake mmoja anaitwa Gwamaka. Gwamaka naye anapenda sana muziki. Kwa hiyo yeah.
Wow, hizo. Wewe kumbushie line yako uliomrusha Mama Kapange. Ilikuwa ni ngoma na nguo ile.
Ile ilikuwa ngoma yangu anasema Mama Kapange umetulea mama, nimekuja Dar sina ghetto ila nao naishi kwangu.
Amani ya Mama Kapange. What a verse. Izzo B. Thanks so much. Umetisha sana mwenyezi wangu.
Haina noma mwana.
All the best, all the best. Makapange anakuambia kazi.
Sasa.
Makapange, mimi nimemaliza stori zangu. Cha mwisho cha kuambia wana Mbeya sasa, waambie twambombo.
Mbeya? Niko Mbeya hapa, niko Dar es Salaam hapa.
Wasalimia wakusikie.
Wanajua si jambo.
Wapigie kile ungala kuzingila kwa umbea umwanjelwa utukuyu, waambie twambombo. Usha uninstall bando ya Kinyakyusa.
Big Chawa niko Kundie.
Planet Bongo, planet, planet Bongo, planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja wezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.